Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, na washukuru sana kwa kuwa hapa. Asanteni sana kwa kuja. Waheshimiwa makatibu wakuu, bila kumsahau katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wenzangu wa vyama vya siasa mliokuja hapa, asanteni sana kwa kuja, kwa sababu maendeleo hayana chama. Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, bila kuwasahau wazee wetu wa Dar es Salaam, waheshimiwa sana wenye migodi na washiriki wa sekta hii ya madini, waheshimiwa mabalozi wakiongozwa na balozi wetu wa Komoro na mabalozi wengine walioko hapa, ndugu wadau wote wa sekta ya madini, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, sifahamu nianzie wapi, kwa sababu tumezoea katika kipindi hiki cha miezi miwili ningeanza CCM oye, lakini sasa hapa ndugu zangu, Tanzania ina utajiri mkubwa sana wa madini. Miongoni mwa madini tulionayo ni pamoja na dhahabu, almasi, shaba, chuma, makaa ya mawe, uranium, magadi, chumvi, rubi. Tunayo pia madini adimu yenye thamani kubwa duniani kama vile tin, titanium, litanium, tungsten na kadhalika. Kwa ujumla unaweza ukasema karibu madini yote yaliyoko duniani asilimia kubwa utayakuta Tanzania. Na si madini tu kama hayo niliyoyataja, kwa sababu mengine nimeyaacha kama graphite na kadhalika ambayo yako jimbo la Ruangwa na maeneo mengine. Lakini pia tuna gesi, ethanol, methanol, hata ile gesi ambayo wanaita noble gas au stable gas, helium, ambayo inapatikana katika nchi tatu tu duniani, Tanzania ipo. Lakini hata traces za mafuta. Na ndiyo maana sasa hivi tunafanya uchambuzi mzuri katika mbuga za Wembere, ambapo picha yote ya kuonyesha mafuta tunayo pamoja na maeneo ya Zanzibar. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kama ni utajiri, utajiri tunao. Tanzania oye! Lakini sisi ndiyo taifa pekee duniani lililobarikiwa kuwa na madini ya Tanzanite. Hakuna nchi nyingine yoyote duniani yenye Tanzanite. Haipo. Ni Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona utajiri na jinsi Mungu alivyoipendelea Tanzania. Tanzania kila kitu kipo. Na ndiyo maana unaposimama Mtanzania hadharani mbele ya umati wa watu na dunia inakuangalia, unasema sisi maskini Hatujafanya mradi huu kwa sababu tunasubiri wafadhili. Hatujafanya hiki kwa sababu tunatakia wafadhili. Ni kupungukiwa kukubwa sana wa uamuzi wa sisi wa Tanzania. Nafahamu siku za nyuma nilipokuwa nikisema Tanzania ni tajiri, watu walikuwa wananishangaa. Walikuwa wananishangaa kwa sababu hata kujenga vyoo vya wanafunzi wetu tulitaka tupate mfadhili. Ninyi ni mashahidi. Unatafuta mfadhili, anakuja anafungua matundu 12, mnampigia makofi. Alipochimba pale choo, inawezekana hata kuna almasi. Kama ni maganzo, ukichimba choo utakuta almasi. Unatafuta mfadhili pale juu akuja kukuchimbia choo. Na ndio maana narudia kuzungumza hapa hadharani, Tanzania ni matajiri. Ndugu zangu, zimefanyika jitihada mbalimbali. Tumebadilisha sheria. Yameelezwa hapa. Shirika la Madini la Taifa la STAMIKO lilianzishwa mwaka 72. Mchango wa sekta ya madini uliendelea kuwa mdogo ukilinganisha na kiwango cha uwekezaji. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa kwa mfano ulikuwa asilimia 3.4, na hii ni katika mwaka 2015. Mapato yatokanayo na madini yalikuwa shilingi bilioni 168. Miongoni mwa sababu zilizotufanya tusinufaike vya kutosha na madini yetu ni udhibiti mdogo katika usafirishaji madini ghafi kwenda nje, wizi na utoroshaji wa madini, lakini pia kukosekana kwa viwanda vya kuongezea thamani madini yetu na kukosekana kwa masoko na mengine mengi. Kwa sababu hiyo, mara tu baada ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, tulianza kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti mapungufu niliyoyataja. Kwanza, tulisitisha usafirishaji wa mchanga wa madini ulioitwa makinikia kwenda nje. Baada ya hapo, serikali ilipitisha sheria mpya kuhusu usimamizi wa maliasili na rasilimali za nchi. Na wakati huo tulianzisha mazungumzo na majadiliano na kampuni ya Barrick iliyokuwa ikimiliki migodi ya Buzwagi na Bulyanhulu. Kufuatia majadiliano hayo tuliyofanya, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kampuni ya Barrick ilikubali kutupatia kifuta jasho cha dola za Marekani milioni 300 kwa serikali, ambapo tayari imeshatoa dola za Marekani milioni 100. Muhimu zaidi ni kwamba kufuatia makubaliano tuliyofanya na kampuni ya Barrick na kwa kuzingatia sheria mpya tuliyoitunga, tuliweza kufikia makubaliano ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambayo iliitwa Twiga Minerals, ambayo kampuni ya Barrick inamiliki asilimia 84 na serikali inamiliki asilimia 16. Aidha, tulikubaliana kuwa faida itakayokuwa ikipatikana kwenye kampuni hiyo mpya tutagawana asilimia 50 kwa asilimia 50. Hii ndiyo sababu leo hii tuko hapa kushuhudia kampuni ya Twiga Mineral ikitoa gawio la dola za Marekani milioni 40.004 sawa na takriban shilingi bilioni 100. Asanteni sana Twiga Mineral Company. Gawio hilo linatokana na serikali kumiliki asilimia 16 kwenye kampuni ya Twiga Minerals. Napenda niwashukuru Barrick kwanza kwa kukubali kufanya mazungumzo na serikali. Ninawashukuru sana kwa sababu katika mazungumzo yale yalichukua karibu takriban miaka miwili.
Wapo watu waliobeza sana mazungumzo haya. Wapo watu waliotukana sana. Wapo watu ambao hawakuelewa mwelekeo wa serikali. Hao watu hata leo bado wapo. Na bahati nzuri ni Watanzania. Hawakuelewa kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na serikali. Hizi bilioni 100 ambazo zimeingia leo kama gawio zitapeleka watoto wetu kusoma shule bure. Tutanunua madawa, tutatengeneza mabarabara, tutatengeneza na kujenga hospitali zetu, tutasomesha watoto wetu kuanzia la kwanza mpaka vyuo vikuu. Tutatoa huduma za kila aina kwa Watanzania. Tutasaidia wakina mama wanaopata shida wakati wa kujifungua. Tutanunua vifaa vya kufanizia operation na kuokoa maisha ya Watanzania. Na ndiyo maana nasema bariki kwa Kisukuma, nasema thank you very much. Naomba mfikishe shukrani kwa wakurugenzi wenu kwamba makubaliano haya yanaleta impact kwa Watanzania maskini ambao wamekuwa wakiachiwa mashimo, wakiachiwa umaskini na mali waliopewa na Mungu wao ikiwa inachukuliwa na kusombwa na watu wengine. Napenda niwashukuru sana timu ya mazungumzo ya negotiation chini ya Profesa Kabudi, waziri wa mambo ya nje, na timu yote iliyohusika wakiwemo na gavana na watendaji mbalimbali. Hawa ndio wametufanya tupate hizi fedha. Timu hii ilihangaika usiku na mchana. Ninafahamu kwa sababu ya unyeti wa mazungumzo yenyewe, ilibidi saa nyingine walale ofisini, wanakesha, wanazungumza. Ilibidi tuwatenganishe na familia zao, tuwafungie mahali pengine ili wasije wakahongwa au wakarubuniwa na matajiri wenye pesa. Naitoa hii siri hapa hadharani. Hawa ni wazalendo, hawa ni Watanzania wa kweli. Walisimama na mazungumzo haya si kwa faida zao, ni kwa faida ya Watanzania maskini. Ninaomba ndugu viongozi wa dini, leo mko hapa, basi mkawaweke kwenye sala zenu na dua zenu hawa watu waliofanya kazi kubwa kwa ajili ya Tanzania. Ninawashukuru sana kwa sababu kufanya mazungumzo na kampuni kama Barrick, it was not easy job. Walikuwa na maloya, walikuwa na watu wa kila aina, lakini waligonga mwamba kwa hawa vijana hawa. Makubaliano haya si mepesi. Mnapata hiyo, mnakuwa na share ya permanently, wala sio ya kuwa diluted au nini, ipo, lakini mkipata faida wote mnagawana. Ni mkataba wa aina yake wa madini katika Afrika. Na ndiyo maana hata ninapozungumza na marais wenzangu wananiuliza, how did you do it? How did you manage it? Wanashangaa. Lakini ni kwa sababu ya ujasiri wa Watanzania hawa ambao wana damu ya Kitanzania ya kweli. Kwa hiyo kupatikana hizi bilioni 100, ninajua mtakapopiga mahesabu zitakuwa nyingi zaidi. Mimi najua ile hizi mmetoa kama front.
Kwa sababu kama ni investment ya trillions of money, ninyi mna 84%, sisi we have 16%, na faida iwe 50-50, na ndio tumeanza hiki kianzio. Ningeomba mkurugenzi mkuu na wawakilishi wa Twiga Mineral, ninajua bado zipo. Kwa hiyo kaendeleeni mkafanye vizuri mahesabu, na Wizara ya Fedha ipo, ili hizo zilizobaki za mwaka huu nazo zije haraka, ili ziende kuwahudumia Watanzania maskini ambao wanajua hii ni mali yao waliopewa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika kufanya majadiliano na kampuni ya Barrick, tumeimarisha pia shirika letu la madini la taifa la State Mining Corporation, yani STAMICO. Kama mlivyosikia, shirika hili lilianzishwa mwaka 1972. Tangu lianzishwe lilikuwa linasuasua, na kwenye mwaka 1997 lilikuwa lifutwe mwaka 97, na lilikuwa litaifishwe liondolewe kutokana na kutokuwa na faida yoyote na kuwa na madeni makubwa. Kutokana na hatua tulizochukua ikiwemo kuliwezesha kupata mitambo ya kisasa ya uchorongaji ambayo inatumia hivi sasa kwenye mgodi yao ya makaa ya mawe ya Kaburo, Kiwira pamoja na migodi ya dhahabu ya Biharamulo na Buhemba, na hatimaye leo kwa mara ya kwanza STAMICO imetoa gawio la shilingi bilioni 1.1. Zaidi ya hapo, STAMICO hivi sasa inakamilisha ujenzi wa mtambo wa kusafisha dhahabu, gold refinery, yaje yachimbe helium, yaje kwenye gesi, yaje kwenye mafuta, yaje kwenye dhahabu, yaje kwenye kila kitu ambacho kipo. Lakini napenda pia kuwakaribisha na dogo. Lakini hii ndiyo Tanzania ninayotaka kuiona, ya matajiri wa Tanzania, wawekezaji. Anaweza akawa mwekezaji yoyote, na ndiyo maana ninatoa challenge hata kwa wastaafu, hata kwa makatibu wakuu, hata kwa mawaziri, hata kwa wakuu wa majeshi. Opportunity ni yetu. Mambo ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Kata leseni iwe ya halali, nenda ukachimbe, kama ni kukopa kakope benki, nenda ukafanya biashara, maduka ya biashara yapo. Hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Nitafurahi siku nyingine nikiwa nimeenda mkoani ninakuta mgodi wa Kakobe, Kakobe Minerals. Hakuna ubaya. Au mzee wa Upako Minerals au Gamanywa Minerals. Hii ndiyo dhamira yangu, kwamba Watanzania tuamke. Mungu ametupa zawadi kubwa mno. We are so rich. So rich. We are so rich. Yaani kila mahali. Ukitoka Moa kule hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422, we have the coast range. Kuna coral reefs, kuna nini, kuna bahari. You can go for deep fishing also. Kuna mito kila mahali.
Kando kando ya bahari kule sodium chloride imejaa. Ukienda maeneo mpaka ya Bukoba kule utakuta kuna silicate. Na ndiyo maana hizi tiles zinatengenezwa tu hapa Mkuranga. Raw material yote zaidi ya 80% inapatikana hapa. Ni kuchimba tu mchanga. Watani zangu Wazaramo wanapita pale wanaikanyaga, ni mali. Kwa hiyo unaweza ukagusa kila mahali Tanzania, ni pesa. Na ndiyo maana katika mifano hii, katika kubadilishwa kwa sheria hizi, katika kujitambua kwa namna hii, tuna wajibu sisi wa Tanzania, sisi wenyewe tujitume katika kutafuta hizi mali na kutajirika. Lakini pia tunawakaribisha wenzetu wanaotaka kuingia ubia au kuja kufanya biashara Tanzania. Room is open. Kwa sababu pia huwezi ukajifungia peke yako katika kufanya biashara. Panahitaji teknoloji za kutoka nje. Kwa hiyo Tanzania pawe ni mahali pa kutengeneza pesa, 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 kama anavyosemaga Mzee Cheyo, kwa sababu Mungu ametupa hicho. Lakini observation yetu ambayo inatakiwa iwepo, hizo pesa ziwanufaishe maskini. Kama ni madawa wapate, kama ni elimu wapate, kama ni vifaa vya kwenye maoperations zipatikane. Na hiyo ndipo tutakuwa tunaijenga nchi yetu na tunawasaidia Watanzania katika maisha yao. Na ndio maana ndugu zangu, saa nyingine mtanisamehe viongozi wa dini, saa nyingine huwa tunachukuaga hatua ambazo zinawakwaza watu. Najua nilipokuwa tukizungumza tunajenga ukuta Mererani wa kilomita 25, waliniona kama kichaa hivi. Kilomita 25 anajenga ukuta, si watakuwa wanachimba ni ukuta wanatobokea hivi. Sasa ukichimba hivi ukatobokea huko, kuna kamera, si watakuona? Hata ukitupa kwa punda huko kama wako wanapita, si watakuona mkono unavyotupa? Kwa hiyo tumefunga zile kilomita 25 tukaweka na kamera. Matokeo yake ni haya mnayoyaona. Kwa hiyo mimi nimeshazoea saa nyingine kuambiwa kama ninazungumzaga ambayo ni impossible, lakini baadaye inakuwa possible. Nakumbuka nikiwa Wizara ya Ujenzi nilisema tutatengeneza barabara kutoka Mtwara mpaka Bukoba, mtu atatoka kwa teksi. Wakanambia naota mchana. Leo wanatembea kwa taksi hata kwa bajaji wala hawanishukuru. Nikasema jamani, corona tukimtanguliza Mungu itaisha. Wakasema corona imewashinda kule, wazungu wanakufa na corona, wewe ndio izuie. Lakini Mungu akatusikiliza. Yuko rais mmoja aliniambia, God is so busy, he can't just listen you. Juzi nikakutana naye mahali, ananiambia bless the Lord. Kwa hiyo Mungu anatoa mifano. Taifa hili ameamua kulipenda Mungu, watu wasione wivu. Ni lazima ifike mahali watu wakubali ukweli. Tuliambiwa watu watakuwa wanakufa wanaokota maiti barabarani. Mungu hajaenda likizo. Mungu yupo. Na Mungu anamsikiliza yule anayemuomba. Na ndiyo maana nawashukuru sana viongozi wa dini, sana mashehe, maaskofu, wachungaji, Lakini nawashukuru pia Watanzania kwa sababu tulisimama kwa pamoja, na ndiyo maana hii rasilimali tulionayo ya madini, tukisimama pamoja, wawekezaji, development partners wetu, investors wanaokuja, tunawakaribisha, tunakuja kufanya business ya pamoja kwa faida ya wote, on a win-win situation. Na hiyo ndiyo direction yetu, na nafikiri kwa njia hiyo Barrick wametoa mfano mzuri, tunawapongeza sana. Ndugu zangu, tumeimarisha taasisi yetu ya jiolojia na utafiti madini Tanzania, na hivyo kuweza kufanikiwa kupata ithibati ya kimataifa ya uchunguzi wa sampuli za dhahabu kwa njia ya tanuru, yani fire assay, na kupata ithibati namba ISO 17025 ya mwezi Oktoba 2019. Lakini nawapongeza pia tume yetu ya madini chini ya Profesa Kikula na wataalamu wake. Lakini kwa wachimbaji wetu wadogo wadogo, na nashukuru kwa zawadi niliyopewa. Nilichokiona mimi ni ramani ya Tanzania. Sasa vilivyobandikwa bandikwa pale sivijui. Nitawauliza wataalamu wangu wa madini. Lakini nashukuru sana kwa zawadi hiyo. Itanipa ukumbusho mkubwa. Kazi hii imefanywa na Watanzania wote, sio mimi peke yao. Mimi nilikuwa kiongozi wao. Lakini pongezi tuzipate wote Watanzania kwa pamoja. Ninakumbuka ni katika ukumbi huu tulikaa pamoja na watu wa sekta hii ya madini wa maeneo yote, wakubwa, wakati na wadogo, na mkaeleza kwa uchungu na kwa uwazi mambo yaliyokuwa yanawakwamisha katika kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kodi. Tulikaa tukapeleka bungeni baadhi ya kodi ambazo zilikuwa za kero tukazifuta, na katika hilo tukaweza kutenga maeneo 23 yenye ukubwa wa hekta 81,175.38 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo, na tumeanzisha pia masoko 37 na vituo vya kuuza madini 38. Nina uhakika matokeo yake yameanza kuonekana. Zamani mtu ukikutwa na dhahabu unaonekana ni mlanguzi tu, mwizi nini. Leo tembea na dhahabu zako kama kawaida, mradi unazipeleka mahali panapotakiwa. Na tunafungua masoko mengi, na ndiyo maana tunafungua na bandari ya Karema, kwa sababu kule Karema nako kuna dhahabu nyingi, na sisi kwa Tanzania tutapokea dhahabu zozote hata kama ni za kutoka nje. Kama tunaweza tukauza dhahabu nje, tunaogopa nini kupokea dhahabu za kutoka nje zikaja zikauziwa hapa? Kwa hiyo mwenye dhahabu kutoka DRC, kutoka wapi, leta. Huu kiritimba kiritimba huu unatuchelewesha. Na ninaambiwa kwenye hilo waziri, nataka nikueleze. Ninaambiwa mna kwenye dhahabu inayotoka DRC kupitia Kigoma mna masharti ya ajabu ajabu pale, watu wanashindwa kuja. Muyamalize hayo matatizo. Kaa tu. Kama tunaweza tukasafirisha dhahabu kutoka hapa kwenda Dubai, tunaogopa nini kuchukua dhahabu kutoka DRC kuileta hapa?
Hii ndiyo dunia ya biashara. Biashara ni ujanja. Najua mmenielewa. Madini oye! Ndugu zangu, katika wachimbaji wadogo wadogo tulifuta kodi ya ongezeko la thamani VAT ya asilimia 18 na kodi ya zuio withholding tax ya asilimia 5. Tumetoa pia mafunzo kwa wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya 10,338. Aidha, tumefanikisha ujenzi wa vituo au viwanda vya mfumo demonstration centers sehemu ya Itumbi, Lusahunga na Bukene. Vile vile tunaendelea na ujenzi wa vituo vya umahiri, yani Center for Excellence, viko maeneo mbalimbali Bukoba, Bariadi, Musoma, Handeni, Dodoma, Mpanda, Songea na kadhalika. Lengo letu ni kuhakikisha hawa wachimbaji wadogo wadogo siku zinazokuja za usoni wawe wachimbaji wakubwa wakubwa, wapate uwezo hata wa kwenda kufanya investment ya uchimbaji hata katika nchi zingine ndani ya SADC. Ndugu zangu, yameelezwa mengi hapa kwamba mapato yanayotokana na sekta ya madini yameongezeka kutoka bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi bilioni 528.7 mwaka 2019 hadi 2020. Lakini muhimu zaidi ni kwamba mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka sasa kutoka asilimia 3.4 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 5.2 mwaka 2019-20. Sekta ya madini pia hivi sasa ni miongoni mwa sekta zinazoongoza kwa kutoa ajira nyingi. Ninaambiwa zinatoa ajira kwa Watanzania kati ya milioni 1 hadi milioni 1.500,000. Kwa hiyo nawapongeza sana na niwashukuru sana tena kwa mara nyingine wizara husika pamoja na wahusika wote wa sekta ya madini kwa kunipa nafasi hii kuja kushuhudia na kupokea hili gawio la bilioni 100 linalotokana na matokeo mazuri ya mahusiano mazuri kati ya serikali na sekta binafsi, kwa maana hiyo wawekezaji. Niombe Wizara ya Madini pamoja na wizara zingine ziendelee kufanikisha jambo hili ili wawekezaji wengi waje kwa ajili ya kuwekeza katika nchi hii. Lakini pia tumejitahidi hata kwa wafanyabiashara kupunguza zile kero kero. Zaidi ya kero 168 zimeshafutwa kwenye masuala ya kilimo, uvuvi na mifugo. Zaidi ya kero 114 zilifutwa. Kwenye biashara zimefutwa kero 54. Kwa hiyo niwaombe watendaji wenzangu ndani ya serikali tuendelee kutatua kero za watu wanaokuja kuwekeza katika njia nzuri ambazo nina uhakika zinaweza zikaisaidia taifa katika kufanikiwa kwa mambo ya kiuchumi kwa ujumla. Lakini hapa pia napenda kuyakumbusha makampuni kuhusu kuweka hati fungani, yani rehabilitation bond za utunzaji wa mazingira ambazo nazo zipo kwa mujibu wa sheria. Zinaweza zikaonekana ni hela ndogo, lakini something kitasaidia katika kuwasaidia wananchi walio maskini. Hii rehabilitation bond nasikia bado haijalipwa sana na makampuni. Hii ipo kwa mujibu wa sheria kwamba Tuna mahitaji ya mazingira yetu kuyatunza. Sasa visipolipwa navyo vinatuchelewesha kwa sababu ni mambo muhimu kwa baadaye. Mheshimiwa Waziri, ndugu Chief Secretary, mawaziri, ndugu viongozi wa dini mliopo hapa na ndugu wadau wote wa sekta ya madini, ninawashukuru tena sana kwa nafasi niliyoipata. Ukweli nimefurahi. Na hili ninaamini litakuwa ni fundisho kwa wale wanaokuwa wepesi wa kupinga pinga kila kitu bila hata kufanya research. No research, you have no right to say. Mgao huu wa bilioni 100 ukawe fundisho kwao, na ikiwezekana waje kwa wachungaji na viongozi wa dini, waje watubu, kwa sababu kutubu napo ni kitu kizuri cha kujisafisha. Mufti siku moja aliniambia ndio wakati mzuri wa kuchoma dhambi. Wamelikosea taifa, wamelikosea sana, lakini pia wamemkosea Mungu pia, kwa sababu mali hizi zimetolewa kwa ajili ya Watanzania, zina wajibu wa kuwanufaisha Watanzania na wala sio kuwatisha Watanzania wakati wanadai haki zao. Mimi ndugu zangu, ninaamini na wala siogopi kuwa sadaka ya Watanzania, kwa sababu ninaamini huu ni wajibu wangu wa kuwasemea Watanzania, kwani katika kipindi hiki hawana rais mwingine bali ni mimi mpaka atakapokuja mwingine. Kwa hiyo nina wajibu wa kuwasemea Watanzania, hasa maskini, kwa sababu wameonewa mno kwa miaka mingi, mali zao zimepotea mno, wameendelea kuwa maskini mno. Nataka Watanzania watajirike. Nataka wakina Laizer asiwe yeye tu. Na mnamuona Laizer mwenyewe pamoja na kuwa na bilionea wala hajabadilisha chochote. Maisha yake yako vile vile. Ndio Utanzania huo. Hana hata complication, baba wa watu. Yaani ameni-inspire sana. Na matajiri wengi hawana macomplication. Kwa hiyo tuendelee kushikamana ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na wawekezaji wote kwa pamoja kwa ajili ya kujenga uchumi wetu wote kwa pamoja. Ndugu zangu viongozi wa dini, huwa nafurahi ninapowaona. Sasa nitafurahi siku nyingine nikiwaona kila mmoja anakuja anatoa dividend ya kazi alizozifanya kwa machimbo atakayokuwa amepewa na serikali kwa ajili ya kutengeneza fedha, kwa sababu huu ndio wakati wa kuchuma kutoka kwenye jasho la mali ambayo tulipewa na Mungu katika taifa la asali la Tanzania. Mungu ibariki sana sekta ya madini. Mungu awabariki sana Watanzania. Mungu tubariki sisi sote ili Tanzania ikaendelee kujengwa kwa nguvu zote na kutengeneza uchumi wake kwa maendeleo ya Watanzania wote. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Haya, sasa wote tusimame tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais anapoelekea kuketi. Asante sana ndugu zangu. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba yako hii nzuri, tamu na nono, Itakuwa si jambo jema kusema jambo lingine lolote zaidi ya mimi na Watanzania wenzangu wote tukiwemo tuliomo humu ndani kukwambia asante sana na kwa makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, asante. Mzee Cheyo, Mheshimiwa Rais anataka asikie neno kutoka kwako na Watanzania wasikie neno kutoka kwako. Karibu sana Mzee Cheyo. Mzee Cheyo ni maarufu kwa jina la Bwana Mapesa, ni kati ya watu wenye imani sawa na Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wanatakiwa wajae noti. Kwa hivyo Mzee Mapesa anapokuja kuzungumza, mjue anakuja kuzungumza mapesa. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, umenipa mtihani mkubwa, na najua huu ndio wakati wa kampeni na mimi sigombei, lakini nikichomekeza, jamani, tumpigie kura sio jambo baya. Mheshimiwa Rais, mimi nimeshatangaza na wengine wakanuna kwamba nakuunga mkono, na sababu kubwa ni kwamba umetupa ujasiri wa Tanzania kusema sisi ni matajiri. Siku moja nilialikwa World Bank kuzungumza. Kila mahali walikuwa wameandika poverty, poverty, poverty. Sasa nikawaambia kusema kweli sisi kama Watanzania na mali tulizo nazo hatutaki leo neno poverty, yani maskini. Mnatufanya akili zetu zidumae. Hebu muungane mkono na sisi kutuambia kwamba sisi ni matajiri na mtuonyeshe njia nzuri za kuweza kutumia utajiri wetu. Hatujapata maelezo hayo kutoka World Bank jinsi gani ya kutumia utajiri wetu. Lakini kumbe hatuhitaji World Bank. Kumbe tulichohitaji tu wa Tanzania ni Rais John Pombe Magufuli. Na umetuambia sisi matajiri, na sio hivyo tu, umeonyesha wanaweza kukusanya utajiri wetu pamoja na ukautumia kwa ajili ya sisi sote. Mungu akubariki sana, endelea na msimamo huo. Kweli sisi matajiri tunawatakia kila mmoja mpate nafasi ya kujaa mapesa kibao. Asanteni sana.
Asante sana Mzee Mapesa, na tutajaa mapesa kibao kweli kweli. Tumpigie makofi mengi sana Mzee Mapesa. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tulianza na Mungu, kabla hujaondoka Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu nimkaribishe Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, kwa ajili ya sala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuagana kutoka hapa tulipo. Karibu sana Baba Askofu.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Tunakuja mbele zako tukinyenyekea, tukishukuru kwa yale ambayo leo umependa kutufahamisha, lakini kwa yale ambayo pia tumeyashuhudia kwamba mali hii ambayo ulitupa Watanzania sasa inakuja kutusaidia sisi Watanzania. Mungu, tunakushukuru kwa uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote, lakini tunakushukuru pia kwa wale ambao wamekubaliana na yale yaliyowekwa na nchi hii ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Utusaidie basi sisi sote kuiombea nchi hii, utusaidie sisi sote kuwatia moyo wale watendakazi wote, lakini zaidi katika kipindi hiki ambacho Mungu tunakwenda katika uchaguzi, utufanye kuwa baraka ili tuendelee kupokea neema na kusimamia rasilimali zetu vizuri. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameendelea kuliombea taifa hili, nasi tunajinyenyekesha mbele zako tukisema asante kwa jinsi unavyotupenda Watanzania. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele kwetu sisi. Nasi tunaomba haya yote katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana Baba Askofu, tumpigie makofi mengi. Na Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa tukio letu hili la leo. Tunaomba sasa tukuruhusu uendelee na ratiba zinazofuata. Brass band.